Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema uzee peke yake sio hekima, au kuzeeka peke yake hakuleti hekima. Nani yuko pamoja na mimi? Hebu tufungue kwa maandiko mlango wa 16 kitabu cha Mithali, Mithali 16, tusome mstari ule wa 31. Anasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Wewe unaona kwamba utukufu, vitu vilivyotukuka ndio hekima, ndio vitu vizuri na nini? Na vinakuja kwenye kichwa chenye mvi, kwa maana mtu ambaye amekaa muda mrefu amezeeka kimsingi. Lakini mvi inakuja mara nyingine, sehemu kubwa inaweza kuja na uzee. Lakini anaweka sharti pale. Sharti inasemaje? Iwapo kitaonekana katika njia ya haki. Kuna kamsemo kako duniani kanasema kwamba hata wapumbavu nao huzeeka. Na somo kama hili unaweza kusema sasa linamsema nani? Kama angekuwa mtu ambaye hastahili kusema hili neno alikuwa wa kwanza yule mimi. So mimi niko kwenye kundi la kuelekea kwenye uzee kuliko kwenye ujana, si ndio? Kwa hiyo bado hata kama ni kitu ambacho kinaweza lazima nikihubiri hata kama kinaniangalia mimi.
Amina.
Yaani hapa hatuangalii mtu, tunaangalia neno. Hii ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita. Wiki iliyopita tuliangalia habari za vijana. Somo la vijana la wiki iliyopita ilikuwa inasemaje? Kwamba hakuna neno foolish age katika Biblia. Yaani huku kuwa achilia vijana, waache wafanye hiki bwana. Ni ujana tu unamsumbua. Hii nini ni ujana tu. Ulevi ni ujana tu. Uvuta bangi ni ujana tu. Unamsumbua hamna. Kwenye Biblia hakuna wavuta bangi vijana waliosamehewa na Mungu kirahisi. Tuliona wiki iliyopita kwamba Mungu anamtegemea mtu kwenye ujana na hata utoto kupita katika njia ya hekima sawa sawa na mtu mzima. Sawa sawa na mtu mzima. Lakini leo dunia yani kitu chochote kibaya kinaweza kufanyika katika jina la ujana na wakakiacha wakakisifu. Lakini sasa tukaona kwamba lile somo lilikuwa linamwajibisha kijana kusimama katika haki na hekima na kweli, ndio sio? Tukaona kwamba vile vile hakuna garanti kwamba mimi nimezeeka, yule amezeeka, mtu anapozeeka, mtu yote atazeeka na mtu yote alikuwa kijana na mtoto. Basi hakuna garanti, hakuna warranty, hakuna uhuru wa kusema kwamba baada ya kuzeeka basi hatuhitaji, lazima chochote anachokisema ni hekima. Lazima tuipime ile hekima, kwa sababu pamoja na kwamba uzee unaweza kuleta hekima, lakini ni pale ambapo mtu atakuwa amesimama katika haki.
Amina.
Mimi hakuna kitu kinachoniudhi kukuta kuna mzee wa miaka 70, 80, 90 unamkuta yuko mbele, labda ni kwenye tukio, yuko anasakata malumba, anacheza miziki. Unamkuta magoti anakaribia kuvunjika na nini, lakini anataka kuwaonyesha watu kwamba anajua kucheza muziki. Wewe kwambie, wakati mwingine hivyo ni vitu vinavyotokana na misuli yako. Huna hiyo misuli tena na hizo joint huna. Mzee tungekutegemea kama ungekuwa umesimama katika haki, usiende mbele kwa kucheza muziki, uende mbele kwa kutoa kauli ya kuponya taifa.
Amina.
Kuwaponya watu, kuwaongoza wajukuu na vitukuu na wanao na waumini. Kwa hiyo kuwa na kichwa cheupe peke yake tunaona haitoshi kumfanya mtu ahekimike, awe na hekima. Hata hivyo tunaona kwamba tukisimama vizuri, umri unavyoongezeka hekima inaongezeka. Wewe kwambie ujanani unaweza usikute hekima nyingi, japo kuna hekima iko nyingi ujanani na tutaona, lakini ujanani haki, uchamungu, unyoofu, utakatifu unatakiwa zaidi.
Amina.
Hivi shuleni watoto mnaosoma wanaotakiwa kufika darasani, kufika shuleni kabla ya wengine ni walimu au ni wanafunzi? Wanafunzi, sio walimu. Kuna mtu akasema walimu, lakini hata aibu. Hamna. Kwa hiyo hivi vitu vya wajibu, kuwajibika wajibika.
Unyoofu, ucha Mungu, kuwahi, punctuality, nini vinategemewa vimwangalie kijana zaidi. Lakini linapokuja swala la hekima, swala la maamuzi sahihi, maongozi sahihi, umri kwa kawaida unavileta. Hem, tusome kwenye kitabu cha Ayubu 12, kitabu cha Ayubu mlango wa 12, tusome mstari wa 12, ngoja kusomee. Wazee ndio walio na hekima na katika kuishi siku nyingi iko fahamu. Wewe kwambie, wewe kijana unanisikia na wewe mzee vile vile wakati mwingine au mtu mwingine wa rika lolote lile. Kabla hujafikiria kuanza kumfundisha mzee hekima, kumbuka kwamba umri ulikuwa unatosha yeye kumpa hekima. Labda kama alijichanganya. Kabla hujaanza hiki hakiko hivi bana tunafanya hivi, hapana. Wazee ndio wenye hekima na katika siku nyingi kuna hekima. Kuna maarifa. Na leo tutaona vipengele vingapi? Vinne tu, lakini vyenye mistari kadhaa kadhaa. Vipengele vinne vinavyohusu hili somo. Vinavyotufundisha. Unaweza sasa linamwangalia nani? Wa kwanza kabisa ninayemwangalia ni mtu mwenye rika lililosogea mpaka uzeeni. Lakini vile vile linawaangalia vijana na watu wa rika la kati. Kwa nini? Kuna tutakuja kuona, ngoja nivisome alafu nitaeleza hicho kitu. Kitu cha kwanza tunaona kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa ya kweli na hekima. Ucha Mungu, ile haki ya Mungu ile ndiyo hasa inampa mtu hekima na maarifa kuliko idadi ya mvi kichwani kwake. Nani anaweza kukubaliana na mimi?
Amina.
Ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu, na tungetegemea mtu akishakuwa na miaka mingi awe na miaka mingi ya ucha Mungu. Kwa hiyo hilo peke yake ingetosha kumpa hekima. Lakini kuna watu wengine wakuta ucha Mungu hawakuwahi kukutana nao au wanazeeka bila kukutana nao. Uwezekano wa kuwa amekosa haki, amekosa hekima na hukumu ukamfanya awe mzee mbaya, mkorofi, mkatili, mkoseshaji, sio kitu cha ajabu. Kitu kipengele cha pili tutakachokiona ni mifano ya kibiblia ya vijana wenye hekima dhidi ya wazee wasio na hekima. Kwenye Biblia tutaona vipengele vingi. Na tutajifunza kipengele kingine kizuri tu cha kutufundisha vitu vya msingi. Wazazi au walezi waliowapotosha watoto wao sehemu nyingi. Na hii kitu ipo leo hii. Ingia katika ndoa za watu. Unaweza kukuta ndoa zinakufa asilimia kubwa isiwe ya wale wanandoa wawili. Kukuta ni watu wazima walioko katikati yao. Ndio sio? Ndio. Hoja ya nne na ya mwisho itakuwa wazee waheshimiwe hata wasipokuwa na hekima. Hata kama atakuwa hana hekima. Na tunaona kuna wazee wengi ambao walikosa hekima, lakini bado Mungu anataka waheshimiwe. Je, ukosaji wa hekima na wao wakaheshimiwa itatoka tu hivi hivi bila wao okay, unatakiwa uzeeni mwako uonyeshe hekima. Mungu atashughulika nao. Wewe usianze kuwashughulisha au kuwawajibisha kwa vile tu wamezeeka na hawana hekima au wapotoshaji au wakorofi wakatili, ukataka kuwa mimi wewe mwambie niliwahi kumuona kijana anampiga mama yake mzazi. Niliona, nafikiri ni nchi ya jirani, niliona kwenye ni mitandao nisiwe kufika huko. Alimpiga mama yake kwa sababu alikuwa haelewani na mke wake. Mwingine akampiga eti kwa sababu si ameoa anawaroga si vijana watoto wake. Hapana. Yaani hata kama angekuwa anaroga, wewe uchawi hauvuki bahari. Nenda Zanzibar huko mbali. Mwache kama kwenu na uhakika. Au basi Biblia inasema hakuna ulozi wala uchawi juu ya Yakobo. Simama katika hekima, ule uchawi utayeyuka tu. Na wachawi wako katika Biblia kweli kabisa. Si kama tunajifunza. Kwa tuko tunajifunza kwamba sasa ujumbe wa somo hili ni nini? Ujumbe wa somo hili ni kwamba Tunapokuwa tunaenea maisha ya utu uzima, tuendelee kufanya bidii na hasa bidii katika Kristo, katika haki, ili kusudi tuwe msaada, tuwe hekima. Tuwe msaada, tuwe hekima. Tuwe msaada, tuwe hekima kwa watu wadogo. Ndio sababu Mungu atupa umri mkubwa, hakutuondosha kabla ya muda. Na sio kwa hilo tu, kwa vijana ambao hawajafikia utu uzima wajue njia ya kuendea hekima na katika umri wao mkubwa, lakini vile vile waweze kuwaheshimu wazee, wawe na hekima, wasiwe na hekima. Lakini vile vile ni somo la msingi kwamba sio kila neno litokalo kwa wazee ni la kweli muda wote, ni hekima ya Mungu. Kwa lugha nyingine, somo kama hili lina asa, linaonya baadhi ya ndoa za vijana na watu wa rika zao za kati na kadhalika kuwa makini na watu wazima ambao wangedhani ndio wa kuwasaidia, kumbe wanawapotosha, wanawabomoa.
Amina.
Manake ni kuwa macho, kukaa chonjo. Mimi ngoja nitoe mfano kadhaa kadhaa. Nisikilize vizuri. Ninamfahamu bibi moja ambaye alikuwa anawafundisha wajukuu zake wa kike kuvaa pensi kaptula, akiwaambia kwamba magauni ni ushamba. Mnadhani kwamba nimedanganya? Ni bibi, sio mama. Ninamjua. Nimeona na ninyi mmeona vijana wa kiume waona baba zao, baba yake ni anasuka nywele, anafunga rasta, maisha yake ni mpira, ni sigara, anatembea, anatoka hapa anafika mjini akiwa amevaa zile pensi za kulalia, wala sio kaptura ngumu. By the way, kama kuna suruali kwa nini uvae kaptura barabarani? Wakati suruali hazijaja ningeweza kuelewa. Vaa kaptura kwa ajili ukiwa unatafuta wepesi wako. Lakini barabarani vaa kaptura suruali. Kama ni kijana labda. Hivi kwa nini vijana wa sekondari wanavaa suruali? Manake wamekuwa kuwa wale. Kaptura zimebaki shule ya msingi. Sasa wewe manake una heshima ndogo kuliko vijana wa sekondari wa form 1 form 4. Wewe baba unavaa kaptura, tena kaptura za watoto wa shule ni ngumu, hazionyeshi maungo. Nyingine unakuta ni vimipira mipira kama viskin tight mwanaume. Wewe ulize, hapo kuna baba anayemfundisha mtoto wake hekima?
Amina.
Mimi siku moja nilikuwa kwenye kikao kwenye ofisi moja nadhani ya serikali. Nilikuwa kwenye kikao, tulikuwa tunaongelea masuala haya ya vijana na nini. Nilipoongelea mienendo ya vijana na nini na nini, watoto mara sijui wa vijana wako mitaani huko wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wako huru wanafanya vitu vya ajabu ajabu na nini. Akatokea kiongozi mmoja, mbibi bahati mbaya naye. Alikuwa mbibi kabisa mstaafu. Na ndiye alikuwa kiongozi wa hicho kikao. Akasema hao ni watu wazima, huwezi kuwapangia. Kweli hiyo ni kanuni ya kweli hiyo? Sio kanuni ya kweli. Sasa hivi nenda katika vitu vinaitwa vyuo vikuu. Ni madanguro. Ni madanguro, ni vituo vya ushoga. Ni sehemu ambapo shetani anashinda, anavuruga anavyotaka, anaweza kaleta chochote kile kinachomtukuza. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunaweza kusema na hao vijana wako vyuoni sio kwamba wamejipeleka, wamepelekwa na mifumo ya nchi na wazazi wao, na bajeti kubwa imetumika kuwapeleka pale kwenda kuharibika. Naweza nikasema uharibifu wa wale vijana unatokana na ukosefu wa hekima ya wakubwa wao katika nyanja tofauti tofauti, katika maeneo tofauti tofauti. Sio waliojichagua. Sasa kesho na kesho kutwa Wale maharusi waharibike katika rika lile, watakapokuwa kwenye rika la kati na uzeeni, watafanya makubwa zaidi hayo mabaya. Leo hii ukitafuta asilimia ya ndoa zinazoharibiwa na mama mkwe, awe ni wa kwa mume au kwa mke, ni kubwa. Lakini ungetegemea mtu wa kwanza kabisa kuiungamanisha ile ndoa ikawa imara, kuimarisha. Salitakiwa yeye kwa hekima yake. Lakini mtu anamwambia asikubabaishe bwana. Sasa hivi ni 50 kwa 50, haki sawa kwa wote. Au anaweza katoka labda ni mkwe akasema huyu mke hajakufanyia hiki hiki na hiki, ondosha, mpeleke kwa akajifunze adabu. Vitu kama hivi. Badala Biblia inasema heri wapatanishi.
Amina.
Wewe kuna ndoa hazina makosa. Sasa makosa ni kuzivunja, ni kujaribu kuyarekebisha na kuwaunganisha. Kwa hiyo unaona kwamba wazee katika nyanja, nimetoa mifano ya wazi wazi, wengine nimewaona kwa macho yangu na nimewaambia kabisa, sitaki kuwataja kwa majina. Na ninyi mmeona ya hivyo mengi tu. Biblia inasema, Biblia ina maneno wakati mwingine watu hawataki kuyasoma kwa sababu inawaaibisha. Biblia inasema katika kitabu cha Mahubiri mlango wa 4 mstari wa 13. Anasema heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hekima ya vijana japo sio muda wote dhidi ya tena huyu anakuwa ni kiongozi na ni mpumbavu na ni mfalme na ni mzee. Sasa huyo mtu ambaye ni mzee ni mpumbavu, tungefuata njia zake kwa sababu tu tunaona na kichwa cheupe. Kwa sababu tunaona na cheo chake, tungepotoka. Anasema ni heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mzee mpumbavu. Tena anasema ambaye hataki kupokea tena maonyo. Ngoja nikwambie, mzee yote ile hata akifikisha miaka 100 kama bado ana uwezo wa kusikia, ana jukumu, ana haki ya kusikia maonyo ya Mungu kama mtu mwingine yote ile katika Biblia. Kuna mtu mwingine kwa kuona tu amezeeka anasema hapana, huwezi kunihubiria bwana. Neno la Mungu, kwa Mungu watu wote ni baby, ni wadogo kabisa. Nimalizie ule mstari, heri nimesema heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Mungu akinipa neema niendelee kupokea maonyo ya Mungu hata katika umri wangu mkubwa kabisa. Na wewe nakuombe. Sasa tuende katika vile vipengele ambavyo nimekwambia tutavipitia. Kipengele cha kwanza, kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Kwa hiyo unaweza kusema kwa lugha nyingine kwamba umri pekee sio chanzo cha, sio kipimo cha hekima. Na tumeona kwamba umri una mchango, lakini mchango mkubwa unatoka katika kichwa cha Mungu, katika kusikia mausia ya Bwana.
Amina.
Nani mwenye kusikia maneno haya? Hem, tuende katika vitabu vya Mithali, vitabu vya Mithali na Zaburi hapo. Vile vitabu vya na vitabu vya mashairi na matenzi. Mithali 1:7 anasema hivi. Mithali, kitabu cha Mithali mlango wa kwanza. Ukiona kwamba Mungu kaliweka kwenye mstari wa mlango wa kwanza kabisa kama kutukumbusha. Kitabu cha Mithali kitabu cha hekima, akaona aanze na hiyo mapema kabisa. Mstari wa 7 anasema hivi. Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa nini hajasema kwamba kuzeeka ndio chanzo cha maarifa? Anasema ni kichwa cha Bwana. Wewe niulize, kumcha Bwana ni kwa mzee peke yake au na kwa kijana? By the way, Biblia inasema ewe kijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa lugha nyingine, kijana mcha Mungu. Huu mstari hauna tofauti na hekima tuliyotoka kuisoma, heri kijana maskini mwenye hekima. Watu tunaona hapa kukitokea kuna watu wawili. Mmoja mwenye hekima, mwingine mpumbavu. Haitatokana na umri wao, itatokana na maarifa ya Mungu ndani yao.
Umesikia maneno au nimesema peke yangu? Mithali twende 9. Tulikuwa kwenye 1, twende Mithali 9. Mstari wa 10 anasema hivi. Uzee ndicho chanzo cha hekima. Hapana, hajasema hivyo. Nilikuwa nataka tu kukupima. Anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Yaani ule ufahamu wa mambo, kuweza kupambanua mambo yaliyoshindikana, magumu na nini, na hekima na jinsi ya kuendea na nini. Wewe mwambie, niwape mfano fulani. Na hapo utaona kwamba sio mimi. Kuna wakati tunaweza nikaamua jambo labda kwenye ibada yetu. Nikasema bana leo ngoja tusifanye hivi, tusikusanyike kwenye ibada na nini. Baadaye nikakuta hali kweli ile tu yale mazingira kweli yalikuwa yanatosha kutokuweza kukusanyika. Sio kwa sababu naweza nikaona mbele, hapana, ni kwa sababu Biblia inasema Bwana neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mungu ndiye anatusaidia kuona mbele. Ile hekima haitokani na sisi, inatokana na Bwana anayeona mbele. Mara nyingi hekima ni kuona magumu ambayo hayajaweza kutokeza, ukayaona ukayaepuka mapema. Mwenye hekima anaepuka shari kabla ya wakati. Na matatizo. Kwa hiyo wakati mwingine akitokea hayo nasema sio nguvu zangu. Hem, tusome kwenye Zaburi ya 111. Naona kama kuna watu mmesinzia. Zaburi ya 111 anasema hivi. Some mstari wa 10. Anasema hivi, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana ndio hekima, na watu wanaofanya ucha Mungu wana, hebu sikiliza hili neno, wote wafanyao hayo wana akili njema. Ukiona ninajaribu kuyatafuta maisha ya mcha Mungu, manake njia zangu nitakazoziamua Biblia inasema ni njema. Lakini Biblia inasema vile vile tutajikwaa, tutaanguka. Kwani kujikwaa na kuanguka ni kutazuia mtu kutembea? Hapana. Biblia inasema mcha Mungu hujikwaa mara saba na kusimama. Lakini kwa sehemu kubwa atakuwa anapita katika njia ya hekima na haki ya kweli na maarifa, kwa sababu ana kicho cha Mungu, ana ucha Mungu. By the way, jina jingine la ucha Mungu au kicho cha Mungu, jina lake jingine ni hofu ya Mungu. Ayubu 28 28 tena. Ayubu 28:28 Biblia inasema, kisha akamwambia mwanadamu, anayesema ni Mungu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kushindana na dhambi. Wewe tunashinda dhambi kwa namna gani? Kusoma neno, muomba Mungu, kutafakari neno lake, kukusanyika katika kusanyiko la neno la Mungu. Wewe mtu ambaye haendi kanisani miezi mitatu na zaidi, huwezi kulinganisha kiwango chake cha dhambi na mtu anayeingia katika kanisa kama hili yenye kuhubiri Biblia kila Jumapili. Kwa hiyo unaona hajaongelea umri hapa. Je, umri kaukataa? Hapana, amesema umri nao ni kigezo, lakini ucha Mungu ndo cha kwanza, ndo chanzo.
Amen.
Wenyewe kusikia maneno. Tena kipengele cha pili kinachosema mifano ya kibiblia ya vijana wenye hekima na wazee wasiokuwa na hekima. Tuende kwenye Zaburi. Kwa hiyo tungetegemea wazee ndio wawe na hekima, vijana wawe hawana hekima. Of course, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 12, kwa kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa mwanae Selemani, alikuwa anaitwa Rehoboamu. Alienda akatafuta hekima ya wazee kwa namna ya kuwatawala Waisraeli. Wazee wakampa hekima nzuri. Akatoka kwa kutana na vijana, vijana wakasema ya hawa wazee wanakuchelewesha hawa. Hawa ni analog, wameshapitwa na wakati. Sisi ni kizazi kipya. Leo hii utasikia Tanzania inatakiwa ongozwe na vijana. Hebu endelea kutafuta kuongozwa na vijana muda wote. Utasikia. Kijana anaonekana anatafuta sehemu za haki, za nguvu, sio na misuli, sio sehemu za hekima. Biblia inasema sehemu nyingine, ole wako iwapo mfalme wako ni kijana mwenye kutaka kula.
Vijana wakipata hela cha kwanza ni kula na kushiba na kufurahi. Je, somo hili linapinga vijana? Hapana. Lieleweke vizuri, ninaongea haki ya Mungu. Unaweza sasa aanze nani? Nakwambia aanze mcha Mungu. Hayo ni kijana, hayo ni mzee, aanze mcha Mungu. Wa pili kama ni kuongoza afuate mzee kwa sababu kuna aina ya hekima inayokuja na umri. Watatu aje huyu kijana ambaye hana hekima. Lakini ni mara mia nipate kijana mwenye hekima, mwenye uchamungu, sio hekima ya kufikirika, ya uchamungu, mwenye kujua mapenzi ya Mungu, mwenye kujua neno la, mwenye kujua Biblia, atawale kuliko mzee ambaye hana hekima. Nadhani ninaeleweka. Ila watu wakiamua kuchagua kutokuelewa, sio nini? Naongelea watu watakuwa, yule alisema kwamba bana vijana hawatakiwi. Sijasema hayo.
Amina.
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 Hebu tuangalie mifano ya vijana wenye hekima na wazee upande wa pili ambao walikosa hekima. Zaburi ya 119. Hii Zaburi ndefu kuliko zote. Au ule mlango mrefu kuliko kwenye Biblia. Mstari wa 97 nitasoma hii mistari haraka haraka. Utakachokiokota ukiokote, mimi nitakufafanulia tu ujumbe mpana. Sheria yako naipenda mno ajabu. Ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Unaona ni mtu mnyoofu, mcha Mungu, mwenye kutafuta maneno na ni kijana, anajikuta anawazidi wazee ufahamu na hekima, anawazidi hata waliomfundisha, kwa sababu Biblia inasema na watoto wako watakuwa wanafundishwa na Bwana.
Amina.
Unaweza kufundishwa na walimu wakafika 100 kwenye maisha yako, lakini kama hukuwahi kufundishwa na Bwana utaendelea kuwa mpumbavu. Vipi somo limewaudhi sana?
Hapana.
Naomba lisiwaudhi. Kwa sababu litakuudhi kwa nini? Linanigusa, linakugusa, linatunyoosha, linatuosha, linatutakasa. Soma katika kitabu cha Nyakati wa kwanza, wa pili. Nyakati wa pili 34. Nyakati wa pili 34. Ukianzia mstari wa kwanza Biblia inasema hivi. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake naye akali mchanga. Biblia inasema alikuwa bado kijana. Maana alitawala na miaka 8, mwaka wa 8 maana yake na miaka 16. Alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha nyumba ya Yerusalemu, kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kuondoa maashera na sanamu za kuchora na nazo za kusubu. Huyu ni mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yosia, ambaye akiwa kijana baba yake alikuwa anaitwa Amoni. Baba yake alikuwa mjinga, muovu. Kwa hiyo tunaona baba yake ni mtu mzima amekufa kwa sababu ya makosa yake na uchafu wake na uharibifu wake, lakini mwanae akiwa bado kijana anaanza kutenda hekima ambaye anaingia katika kumbukumbu ya watu waliompendeza Mungu nyakati zake.
Amina.
Ujumbe huu ni nini? Ujumbe huu ni kwamba mtu akisimama katika kicho akafuata njia za Daudi babaye, akafuata njia za Kristo, ana uwezo hata katika ujana wake kumpendeza Mungu na kutembea katika hekima. Ngoja nikwambie watu wote wanaompendeza Mungu miongoni mwa vitu anavyowakirimia Bwana ni hekima. Mungu unaweza kumpendeza asikupe utajiri moja kwa moja. Leo hii watu wanataka wakimpendeza Mungu hata wasipompendeza wapewe utajiri, sawa? Mungu akupe utajiri. Lakini cha kwanza kabisa ambacho Mungu anakupa bali na wokovu, anakupa hekima.
Tunaona kwamba kuna tunaona vijana tofauti na wazee ambao walikuwa na hekima. Hoja ya tatu kubwa kabisa ambayo inatuhusu maisha ya kila siku ni wazazi walezi walio au wanaowapotosha watoto wao. Sasa ngoja tuangalie kwenye Biblia. Ukitoa kwenye Biblia yaweke kwenye maisha ya kila siku, utawakuta wengi. Wa kwenye Biblia ni mifano ya kujifunza. Wa duniani ni mifano mibaya kuepuka. Na hawa ni wa kuepuka. Tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango watu waliowapotosha watoto wao wakiwa hivi, ungetegemea mama ampotoshe mtoto au amuongoze kwenye hekima? Lakini kuna unataka kuniambia hakuna watoto wanapotoshwa na mama zao? Wengi ndio katika mji wa Dar es Salaam ndio wamejaa. Na hao mama zao unakuta wana mvi, sema wanaweka dawa. Maana mjini siku hizi watu wakiwa na mvi hawataki zionekane, wanaweka dawa. Wasikutishe. Mwanzo 27 some mstari ule, tuanze mstari wa 5, nitaenda chap chap mpaka mstari wa 13, mistari mingi mingi lakini naomba nisome yote. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanae. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanae akisema, angalia nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na nitakubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukamtwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo, kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, manake vinyweleo, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu. Na utakuwa mdanganyifu kimsingi. Nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mama akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, isikie sauti yangu tu. Enenda ukaniletee mwanambuzi. Hapo aliyempotosha mwingine ni nani? Mama. Mama ndiye anapanda mbegu. Na nilipokuwa nafundisha kitabu cha Mwanzo mlango huu nakumbuka kichwa chake ilikuwa Rebeka apanda mbegu ya uhasama katikati ya wanae wawili aliobarikiwa na Mungu. Ndiye mzaliwa wa kwanza Mungu alishapanga uwe ni wa Esau. Of course Esau naye alifanya ujinga wake, Biblia inasema. Lakini hatuadhibu ujinga kwa ujinga mwingine kiukweli. Anasema mimi naomba hii laana itokee sawa lakini iwe juu yangu. Na laana naamini ilimpata. Lakini ukijilaani unalaanika kweli. Unless usimame kwa Kristo uombe ile laana iondoke. Na tuone kwenye Biblia akiwa anaacha kumlaani. Kwa tunaona mama anampotosha mwanae, anapanda mbegu ya uhasama, watu kidogo wauane baadaye. Leo hii najua akina mama ambaye anapanda uhasama kati ya wanae wawili wa kiume au wa kike, au akapanda uhasama katikati ya hiyo hivyo nawajua na akina baba pia wapo. Kwa nini usiwapatanishe wanao? Kwa nini usiwapatanishe familia yako? Kwani nimefundisha uongo? Mniambieni. Hem, twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza sehemu mbili tofauti ndani ya Samueli wa kwanza. Mstari mlango wa 19, alafu baada ya hapo tutaenda kwenye mlango wa 20. Leo tumekuja kanisani tusome mistari mingi tujifunze, tukitoka mtalala mnavyotaka. Mwenyewe nitalala. Samueli wa kwanza 19:17 anasema hivi. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwachia adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Mikali ni binti wa Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli. Alitumia mbinu mbinu akamuoza kwa Daudi ambaye alikuja kuwa mfalme wa pili wa Israeli, aliyempendeza Bwana. Sasa Daudi katika uchamungu wake akampendeza Mungu, akawa yuko anamwandaa mfanye mfalme na ashapakwa mafuta. Sauli amekataliwa kwa makosa yake tu, tena hayakuwa makubwa sana, ni kiburi tu na ujinga na upumbavu. Pumbavu tu peke yake kwa mgharimu. Sasa anataka kumuua Daudi akidhani kwamba akishamuua atabaki na ufalme. Wakati Mungu ashasema ufalme nampa Daudi ndugu. Kwa hiyo akawa ameongea na binti yake ambaye ni mke wa Daudi, maanake Daudi alikuwa mkwe wa huyu mfalme Sauli. Akasema ufanye bidii asiondoke, maanake hata kama ni kumchelewesha na nini, ili kusudi nitume jeshi lije limkamate limuue. Mikali aliposikia ile taarifa akamwambia Daudi, akasema mara ya kwanza akachukua vinywele nywele si vya wanyama, akawadanganya, akasema nani ni sija kuna namna alifanya. Baadaye akamwambia Daudi, ondoka baba na kumaliza. Sasa baba anataka amuue mkwe wake pasipo kosa. Anataka mkewe Daudi ambaye ni binti yake mfalme mwenyewe ashiriki katika ile dhambi. Nani alikuwa anampotosha mwingine? Sauli alikuwa anampotosha binti yake. Anataka kumfanya mjane, anataka kumfanya awe na damu mikononi mwake isiyo na hatia. By the way, tunataka tusiwe na damu yoyote. Iwe na hatia isiwe na hatia. Hatakiwi kuwa na damu mikononi mwetu. Twende mbele, anaenda kumpotosha na mwanae mwingine, mlango wa 19, mlango wa 20, soma Samueli wa kwanza mlango wa 20 mstari wa 30. Biblia inasema hapa kuna watu washachoka mpaka wanaanza kukaa vizuri. 30 anasema hivi. Basi hasira ya Sauli ikawaka juu ya Jonathan. Akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi mwenye kuasi, je, mimi sijui kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyo. Sauli kwanza anatukana tukana mama yake Jonathan, mke wake anahusikaje? Matusi yote. Baada ya hapo anamshutumu mwanae Jonathan. Kwa sababu Jonathan anamkingia kifua Daudi asife. Jonathan ana hekima ya kutambua haki na hekima ni iko wapi. Haya, baba yake anakasirika, anafanya nini? Biblia inasema alitaka kumpiga mkuki mwanae huyu akaukwepa. Hapa hapa sikumaliza kusoma. Tunaona wazazi. Huyu ni mfalme. Je, tukisema ni mfalme mzee mpumbavu tungekosea?
Hapana.
Kwa sababu ndio tumetoka kuona kule kwenye kitabu cha Mahubiri. Twende katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel. Twende kwenye Ezekiel mlango wa 16. Inasema mstari ule, watu washachoka ni. Ukiona wamechoka ni shtue nitaisha. Ezekiel 16:44 na 45 anasema, tazama kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Wewe huu binti ya mama yako amchukia mume wake na watoto wake, anaendelea na kadhalika. Tunaona kwamba Biblia inaongea habari za mabinti wanaoharibiwa na mama zao.
Amina.
Na watu wanakuambia ukitaka kwenda kuchumbia, chumbia mama mkwe, usichumbie binti yake. So binti atakudanganya. Mama mkwe taarifa yake inajulikana. Jinsi alivyoongoza ndoa yake ndivyo ataongoza na binti ataongoza ndoa yake. Lakini hatuoni akiwa anamsifia kwamba anaiga. Okay, kuna wazazi walimfundisha Timotheo hekima. Lois mama yake na Eunice mama yake na Lois. Lakini tunaona pia wazazi wakiwa wanawapotosha watoto. Wewe wame kitu hakitokee duniani leo Tanzania hakipo. Kimejaa sana. Sana kabisa. Sana kabisa. Ikitokea, ngoja nikufundishe wewe unanisikia. Ikitokea umesikia wewe labda una kijana wako wa kiume au na binti yako ameolewa. Ukasikia Kuna makorofishano pale. Kwanza usianze kuuliza, hamjaanza kukorofishana? Mmefikia wapi? Ikatokea umesikia kama ambavyo jana nasikia. Biblia inasema heri mpatanishi. Alichokiunganisha Mungu wanadamu wasikitenganishe. Mwingine anasema anaweza katoka hapa akapiga mpaka na simu. Mbona umemfanyia hivi binti yangu au umemfanyia hivi kijana wangu? Au akapita kaanza kueneza maneno huko ili kusudi vitu. Maneno yapo hayapo. Wewe unayenisikia. Inawezekana huyo ambaye anatenda au alitenda hakusikia na anaweza akajitetea mbele za Mungu. Lakini haya maneno tumefundishwa, neno la Mungu limetufundisha. Ni wakina mama wangapi walioko tayari kuwafundisha mabinti zao uvumilivu katika ndoa? Ni akina baba wangapi walio tayari kuwafundisha vijana wao uvumilivu katika ndoa? Atamfundisha mpira, atamfundisha kutafuta pesa na nini. Sio vibaya hizo pesa. Lakini hizo pesa zitakuja kwenye mahame. Tuko kwenye Ezekiel. Hem, twende katika kitabu cha Marko 6:20. Tena kama kuna mistari ya kukumbuka basi huu unaweza kuwa ndo wa kukumbuka. Mistari yote tukumbuke. Sio lazima ukumbuke mistari kwa wapi, lakini vizuri kukumbuka hizi hoja na mafundisho. Kitabu cha Marko mlango wa 6 22 24 anasema hivi. Marko 6 22 24 anasema. Ndipo binti yake Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, yule binti, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia lolote, akamwambia lolote, akamwambia nitakupa hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema kichwa cha Yohana Mbatizaji. Nani amesikia hicho kisa hicho? Nani mwenye kuua hapa? Mwanamke huyu Herodia anamchukia Yohana Mbatizaji, ashafanya bidii, ashafungwa kwenye tukio la ajabu ajabu lizeri eti inafanya sheria ya kuzaliwa. Anamuita mtoto wa kufikia binti Herodia. Binti anaanza kucheza, alafu anamwambia nitakupa chochote, yani umenifurahisha hata nusu ya ufalme wangu. Niombe tu chochote ni anakupa hapa. Binti akakimbia kwa mama yake akasema niombe nini? Akasema nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji akilete hapa hapa, wala asikupe ahadi. Kikali na kaletwa kichwa. Kiwiliwili kaenda kuzika. Hapo binti amefanya dhambi hajafanya dhambi? Kafanya. Si kwa sema hajafanya. Kafanya kaomba kafanya karuhusu mauaji. Lakini mwanzilisho wa makosa ya kwanza kabisa ni amempotosha. Kama Rebeka alivyompotosha mwanae. Kama leo wazazi wanavyopotosha ndoa za watoto wao. Badala ya kuwapotosha. Ngoja nikwambie, siku nikitokea nimeoza binti yangu nitamwambia lazima uvumilie kwa mmeo kwa kitu chochote, umsikilize kwa kila kitu. Akija anasema analipa masharti, nitasema amekupa masharti, nenda kayafuate. Ndicho Biblia inachosema. Enyi wake watiini wa ume zenu kama kumtii Kristo.
Amina.
Sio nikasema hivi ana elimu gani? Master, hivi wewe na mimi na master, wote mnafanana akili bwana. Elimu ni ujinga kwanza. Tuelewane. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, naomba nisiende pale, naona muda umeenda, lakini pia na hali ya hewa. Lakini nitaeleza, sitauacha. Yohana 9:18 mpaka 23. Kwa kuna kipofu mmoja ambaye aliponywa na Yesu. Baadaye wale Mafarisayo wakawa wanataka watu wakaona wakakosa cha kufanya. Ikabidi waanze kutafuta kama giriba giriba na mbinu mbinu za kuidunisha ile kitu na nini. Wakamuuliza yule jamaa, yule jamaa akasema bana aliyeniponya mimi simjui. Baadaye akamjua akasema alikuwepo hapa ameniponya, mimi namwamini kabisa ni nabii wa Mungu, huyu ndo wa kweli. Wakasema unamwaminije? Hebu nione katuletea wazazi wetu, inawezekana wewe unatudanganya. Wakawaleta wazazi wasema ni wazazi tuambie huyu mtoto wenu ni alikuwa kipofu? Ndio. Mbona anaona?
Hatujui. Amepataje kuona sasa? Wakasema hapana, muulize yeye ni mtu mzima. Na walifanya hivyo kwa kuepuka shutuma na lawama kwa Mafarisayo. Kwa hiyo nyingine mzigo wanaudondoshea kwa mtoto wao. Ye mtoto wenu ana miaka 40 alikuwa haoni. Mnashindwaje hata kushikana naye eti tu msije mkakosana na Mafarisayo? Nani ananisikia maneno? Hawa wazazi wamepotoka hawa. Watoka sema bwana tulikuwa na mtoto kipofu miaka 40, Mungu amtendea miujiza akaponywa na Kristo. Sisi tunashauri mna ninyi mumwamini. Wakasema haituhusu nenda kama kwani sisi ndo tumeponywa bwana? Si aliyeponya si yule pale, muulize huyo ana miaka 40. Potofu, potoshaji. Mstari wa hoja 4. Wazee waheshimiwe hata wasipokuwa na hekima. Kwamba kuna wazee wapumbavu. Kama kuna watu wazima wasio na hekima, labda ni mama yako, labda ni baba yako, labda ni mzee, ni babu yako, labda ni mtu mwingine. Hata kama hakutendei hekima labda na haribu na nini, bado unatakiwa umuheshimu.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi? Ili somo lisije katoka nikaeleka kwamba huyu jamaa bwana inaonekana kama Biblia kama inamchanganya. Ametufundisha kwamba wazee wasiheshimiwe hasa wapo watakuwa hawana hekima. Sijasema hivyo. Nimesema kinyume chake. Nimesema wazee ikitokea wakawa hawana hekima na kwa sehemu kubwa watakuwa na hekima, basi endelee kuwaheshimu wawe na hekima wasiwe na hekima. Kitabu cha Walawi mlango wa 19. Kitabu cha Walawi. Maneno mengine yamenyoka. Hili ni agano la kale. Wewe kwamba kuna vitu vya kwenye agano la kale tutakuwa tuvibabe twende navyo kwenye agano jipya moja kwa moja. Kama kuwaheshimu wazee. Hoja hiyo inaendelea kutoka agano la kale. Likataa vitu vichache. Likataza kushika siku sabato, likataza mambo ya vyakula, sijui usile chakula, likataza mambo ya kuosha mikono inaitwa kutawaza, sijui vitu kama vya namna hiyo na mambo mengine na uvaaji manguo haya. Lakini wema, kutenda wema, kuheshimu watu, kuheshimu wazee kuliendelea. Usoma katika kitabu cha nimesema kitabu cha Walawi. Nimeshachoka kwani? 19 Walawi 19:32 Biblia inasema hivi. Muondokee mtu mwenye mvi. Heshimuni uso wa mtu mzee. Nawe mche Mungu wako, mimi ndimi Bwana wako. Muondokee mtu mwenye mvi manake kumuondokea ni kumpisha kwenye kiti. Ukimkuta kuna kiti kimoja umekaa, amekuja mtu mzee na sio kajileta tu kwamba amekuja mazingira mlazimisha kuja pale. Muondokee. Manake mheshimu. Usimuulize wewe mzee una mvi hivi, ngoja ni test hekima yake. Kama hana hekima bana, usimuulize hekima, wewe angalia zile mvi mpishe. Biblia inasema.
Amina.
Biblia inasema. Na sio kumuondokea tu peke yake, ni pamoja na kumuita, kumsemesha, kumfanyia chochote, kumsalimia. Japo kuna wazee pia anaweza kawa na mvi zimeshakuwa nyingi kuliko nywele nyeusi, hasalimiki. Kumsalimia akakubali. Unamwambia shikamoo, anakuambia unaendeleaje? Shikamoo unaendeleaje ndio jibu lake. Shikamoo. Mzima. Lakini wewe mpe heshima. Of course akifika sehemu fulani kaonekana hataki kabisa hiyo salamu, wewe mpe salamu anayoitaka. Kama anataka oya, wewe mpe oya, sasa utafanyaje? Of course natania, lakini mpe salamu yote ile anayotaka ambayo inamheshimisha. Mithali sasa kabla sijafika huko, la ajabu, wewe mwambie watu hawana shida kuheshimu wazee kabisa. Yaani mtu anaweza akakutana na mzee, akambeba, akamfanya nini nini. Kinachowapa watu shida ni kuwaheshimu wazee wa nyumbani mwao. Kuna watu wanakuta ni mzee, anaweza kaa kabisa na shirika la kusaidia wazee, lakini wa nyumbani mwake hana alichowasaidia. Kuna methali ya Kiswahili ya Kiingereza inasema charity begins at home. Na hata Biblia inasema mtu asiwatunze watu wa nyumbani mwake. Waheshimu baba zako kwa mali zako. Wasipungukiwe wakati kuna kitu unacho. Mithali 23:22. Ni mstari wa pili kutoka mwisho nitakuwa nimemaliza. Mithali 23 mstari wa 22 Biblia inasema, Msikilize baba yako aliyekuzaa. Yaani baba yako muda wote msikilize. Hata kama baba hata kama alikuwa jana amelewa, alafu kesho amelevuka. Na hata kama amelewa usiseme "Eh baba umelewa nitakusikilizaje, nitakusikiliza kesho bwana." Ehe we jana ule umeenda wapi? Naambia mimi ni kuwepo ni. Haya, ondoka. Wewe kubali tu. Ujue kabisa namsikiliza mlevi lakini nina jukumu la kumheshimu. Anasema msikilize baba yako aliyekuzaa wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Basi kuna temptation, kuna kujaribiwa, kuna majaribu ya mtu kuona hawa washazeeka hawana cha kuniambia bwana, alishapoteza kumbukumbu. Mwisho kabisa Biblia inasema sihitaji kufungua sana hapo lakini twende pale, twende tupafungue tufunge. Tupafungue tumalize. Mimi nasema katika kitabu cha Efeso mlango ule wa 6, na ningeweza kuitoa kwenye amri za Mungu Kumbukumbu la Torati 5, ningeweza kuitoa kwenye Kutoka 20, lakini ngoja nitoe kwenye Agano Jipya. Kwa sababu yote yanaongelea kitu kimoja, siwezi nikasema yote. Kwa hiyo mlango mmoja unatosha kutupa ujumbe. Nataka ziada nenda kayasome kwenye Biblia. Waefeso 6:1 anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wewe haki ni nini? Unakumbuka tumeanza na mstari ulikuwa unasemaje? Unasema kichwa chenye mvi ni taji la utukufu hasa hasa kitakapoonekana katika njia ya haki. Na ukisoma mstari wa kwanza anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Utii wa Mungu. Kwa hiyo haki ni utii wa Mungu. Hiki kichwa tulichokuwa tunasema mwanzo cheupe chenye mvi kikionekana katika haki, maana kikiwa kwenye ucha Mungu, kikiwa kinapita katika maelekezo ya neno la Mungu ya Biblia. Kwa hiyo unaona Biblia inafafanua Biblia. Anaenda anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kuna watu wengine kabisa unamkuta anaishi maisha asiyowaheshimu watu wazima. Na sio wazee peke baba yako na mama yako. Unaanzia nyumbani unaenda kwa wale watu wa nje. Alafu anataka maisha Mungu aje ambariki. Wakati Mungu amesema kwamba hata kubariki kama hutafanya hivyo, unatafuta shortcut nyingine. Waheshimu baba yako na mama yako, walezi wako. Amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi. Kwamba inaenda na ahadi ya Mungu kukupa umri, kukupa uhai, kukutunza, kuhifadhi, kuepusha na migonjwa, kukupa kazi, kukupa mji ukawa na watoto wako. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Amina. Nani mwenye kusikia maneno haya? Kwa leo tumejifunza somo ambalo lilikuwa wewe mhubiri mzuri sio yule anayekuambia vitu vinavyokufurahisha. Ni yule anayekupa vitu mchanganyiko. Leo hii naamini kuna vitu nimekwambia vimekufurahisha, ndio sio? Lakini kuna vitu vingine vimekuwajibisha. Viwe wewe umenifanya na mimi huko. Sio kwamba ninakuhubiria wewe, najihubiria na mimi pia. Kwa hiyo sio yule unafika pale ngoja leo tunajifunza kasomo Bwana atakavyo kutetea dhidi ya miadui yako yote. Kweli atakutetea, lakini mfundishe pia kwamba mtu aache umbea. Aache uchonganishi. Aache umbea, uchonganishi na maneno mengine kama hayo. Fitina. Wanadamu wana fitina. Yaani wewe uweka kanuni, ukikuta kuna watu watano labda wako pamoja, aidha wanakutania katika kazi au katika makazi au katika familia, lakini kuna kitu fulani kinawakutanisha. Utakuta katika watano, utakuta kuna mtu mmoja au wawili pale wanamfitini muda wote, yani wanamtenga, wanamtesa, wanamuumiza. Lazima wampate. Na wakati mwingine ukichunguza na ukakuta hana kibaya alichokifanya moja kwa moja. Labda tu hajawapa vitu vyake wavitapanye. Fitina tu.
Fitina. Hebu ngoja nitoe mfano. Kwa sababu bado nakaa muda kidogo. Akufunga. Imetokea labda binti ameenda ameolewa sehemu. Siku ya kuolewa siku kunakuwa na shamra shamra, si ndio? Na kupongezana na nini na picha zinatumwa na nini na nini, si ndio? Baada ya mwaka mmoja bado ni mapongezano na nini au tayari fitina imeshatengenezwa. Semeni fitina zinatengenezwa. Wewe mwambie mtu anapokutenda jambo baya huwezi kusema kwamba muda wote utakuwa unarudisha yale mambo mema tu peke yake. Kuna sehemu utajitetea, kuna sehemu utasema maneno yaonekane kama unamfitini kumbe huko unajielezea na wewe unajaribu kama kujitetea tetea. Lakini hizi fitina za kutengeneza tu zikatoka, yani moyo wa shetani ukaingia kwenye moyo wa mtu. Tuzishinde.
Amina.
Tuzishinde mioyo ya wanadamu. Mimi nasema mioyo ya wanadamu ni ugonjwa wa kufisha. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia. Na kuomba moyo wako unanisikia uko mbali uko hapa karibu. Tujifunze kutokuwa na mioyo yenye ugonjwa wa kufisha, fitina, uchonganishi, kukosesha watu raha tu. Yaani kuna mtu mwingine ambaye akiona watu wanafurahi anakosa furaha. Furaha yake ni pale kunapokuwa kuna hapana. Neno la Mungu mahali kama hili linaniambia mimi, ninakwambia wewe na wewe mwingine yote yule. Kwa kadri inavyowezekana tafuteni kuwa na amani na watu. Amani sio kufitiniana. Amani kama huna kitu kizuri cha kumsema mtu basi kaa kimya. Naweza kusema mambo mengi.
Amina.
Naweza nikasema mambo mengi lakini naomba niishie hapa. Mungu akubariki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya ibada ya leo na mahubiri na mafundisho yote. Mungu ulituhubiri mara nyingi na wakati mwingine tukajisahau tukarudi nyuma. Lakini usichoke, Mungu endelee kutubariki. Tunaomba baraka zako. Tunaomba wiki yote hii iliyoko mbele yetu ikawe wiki ya kutafakari, ya kula na kushiba, ya kufanikiwa. Mungu, mikono yetu itakayokishika ikafanikiwa Bwana wa mbinguni. Kwa sababu wewe ni Mungu mwenye kubariki Bwana. Tunakushukuru Jehova, tunaomba kupokea yote. Amen.